Nianze kwa kumshukuru sana rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri sana anayoifanyia nchi yetu ya Tanzania na mkoa wa Njombe na sisi wananchi wa Ludewa. Kwa kweli kwa kipindi hiki kifupi wananchi wa Ludewa wanampongeza sana rais wetu kwa kuijali Ludewa na mkoa wa Njombe. Mimi wakati naingia naanza ubunge, hii barabara ilikuwa kama inakwama kwama hivi. Ujenzi ulikuwa umefikia asilimia 21 pekee. Wakandarasi walikuwa wanadai madeni makubwa sana. Kwa hiyo nikafuatilia serikalini, nikasema bungeni, kuiomba serikali iweze kuwalipa wakandarasi. Kwa hiyo tokea asilimia 21 ya barabara hii, leo tunazungumza taarifa za leo, tumekwisha jenga kilomita 45 kati ya kilomita 50 za zege. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo ndani ya kipindi changu asilimia 60 nzima zimefanyika. Na mimi nilisema ninavyoingia, miradi yote ambayo ina manufaa kwa wananchi wa Ludewa, sitaangalia ni mbunge gani alianza. Mimi nitaangalia manufaa na mahitaji ya wananchi ambao wametupa dhamana ya kwenda kuwawakilisha bungeni. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Ludewa kwamba kile nilichoahidi kwamba nitasimamia kukamilika kwa hii barabara nimekifanya, kwa sababu asilimia 60 zimefanyika wakati wangu na wamenisikia bungeni nikisemea. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali na chama vile vile kwa kunisikiliza, maana wananisikiliza mimi, tafsiri yake wamewasikiliza wananchi wa Ludewa. Kwa hiyo hii nishukuru sana. Ludewa kuna mazao mengi ya kilimo, kuna mbao, kuna parachichi, kuna korosho, kuna mahindi, kuna viazi. Sasa hivi tuna uwekezaji mkubwa sana wa makaa ya mawe. Kilomita 45 zimeshajengwa kwa zege. Na hizi kilomita 5 wamepewa oda waendelee hata sasa hivi. Kwa hiyo wamenunua vifaa vile makaratasi ya kuzuia ujenzi kuathirika na maji, kwa sababu hii ni zege. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza kazi zinaendelea za ujenzi. Kwa hiyo watakamilisha kwa sababu wamepewa maelekezo na serikali wakamilishe haraka sana. Na ninafurahi kuwaeleza wananchi wa Ludewa kwamba kipande kile cha kutoka Lusitu mpaka Njombe kilomita 50 na zenyewe zinakwenda kujengwa kwa kiwango cha zege kama hili, kwa sababu tayari mkandarasi ameshapatikana. Mwezi huu Februari anasaini mikataba na atakabidhiwa kazi ili aweze kujenga kutoka Lusitu mpaka Njombe. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Tutabakiwa tu na kipande kinachoanzia Mawengi mpaka Manda. Na kule serikali lile daraja nalo wakati tunaingia tulikuta kama limetelekezwa hivi. Kwa hiyo nikaenda kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi wakati huo, tukamchukua tukaja naye mpaka pale. Kwa hiyo akatuahidi, nafurahi kueleza kwamba daraja lile limekamilika. Kwa hiyo usafiri saa hizi wa kwenda Songea sio tatizo. Wananchi walikuwa wanaliwa na mamba pale mto Ruhuhu, lakini sasa hivi tatizo hilo limekwisha. Kwa hiyo naishukuru sana serikali. Ni mambo mengi sana ambayo wanatufanyia. Kuna changamoto chache sana kwenye barabara za vijijini, lakini hivi ninavyozungumza mameneja wa TARURA wamegawanyika. Meneja wa wilaya yuko kule Ilininda, kuna eneo la mto Kilulu linasumbua sana barabara pale. Kwa hiyo kwenye barabara za vijijini bado kidogo kuna changamoto. Meneja mwingine yuko Milo, eneo la msitu pale mkandarasi alifanya kazi, bahati mbaya mvua zilizoonyesha pamekuwa na changamoto, magari yanakwama, lakini tayari mtu wa TARURA yuko pale. Kwa hiyo commitment ya serikali kushughulikia matatizo ya barabara kwa wilaya ya Ludewa yanaleta matumaini, na huu ni mwaka wa kwanza tu ambapo nimeanza. Yako mambo mengi ambayo serikali inatufanyia. Nikitoka hapa naenda VETA Shauri Moyo. Serikali imetuingizia fedha shilingi bilioni 5 na milioni 435 na point mbele. Leo wataalamu wako pale wameshaanza kazi. Chuo kile ni cha mkoa wa Njombe, kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Njombe nishukuru sana serikali. Hii kata ambapo tupo, kata ya Lubonde, imepokea shilingi milioni 470 kwa ajili ya kujenga sekondari ya kata. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuishukuru serikali na kuomba waendelee kuiangalia Ludewa kwa karibu. Hadi ninavyozungumza hii barabara mpaka kuisha kwake itagharimu shilingi bilioni 179. Hiyo itahusisha mitaro kujengwa, vituo vile vya mabasi, vile vyuma vyuma wanajenga vile kwa ajili ya kunania abiria.
Kuweka zile michoro ile ya barabarani, alafu vile vile na alama za barabarani. Kwa itagharimu shilingi bilioni 100. Na tokea tuiombe serikali imlipe mkandarasi kwa wakati ili asiwe na visingizio. Kwa kweli kasi ya ulipaji ni nzuri. Mpaka ninapozungumza tayari bilioni 109 ameshalipwa mkandarasi. Kwa hiyo anadai fedha chache na kimsingi kazi anaendelea.
Mahali hapa tulipo ni mradi wa zege wa kipande cha pili ambao ni kutoka Lusitu mpaka Mawengi. Mradi huu ni kipande ambacho kinajumuisha mradi mkubwa ambao unaanzia Itoni upande wa Njombe kwenda mpaka Manda ambao unajumuisha kilomita 211. Lakini kwa kipande hichi cha Lusitu Mawengi ni kipande ambacho kimefanyika kwa kilomita 50. Na kama mnavyofahamu, mradi huu ni umetekelezwa kwa kiwango cha zege. Mradi huu unatarajiwa kunufaisha wananchi wakazi wa huku kwa kusafirisha mazao mbali ya mashambani pamoja na mbao, kwani kipande hichi hapo awali kilikuwa ni kipande korofi sana, ambapo wananchi walikuwa ni ngumu kuweza kusafirisha mazao yao kutoka huku kuelekea sehemu za mjini na sehemu nyinginezo za nchi kwa ajili ya biashara. Lakini pia mradi huu utakapokamilika utafungua fursa nyingine ya makaa ya mawe. Tayari wawekezaji wameshaanza na wachimbaji kuchimba makaa ya mawe maeneo ya Mchuchuma. Kwa hiyo wameanza kuitumia barabara hii na kuonja matunda ya barabara hii kuweza kusafirisha makaa ya mawe mengi kutoka Mchuchuma kuelekea nchi tofauti tofauti ambazo zimeagiza makaa hayo ya mawe.
Kwa jina naitwa Anthony Mteule, dereva kampuni ya Ibu. Tunashukuru serikali kutujengea barabara ya Ludewa kutoka Njombe to Ludewa, ingawa kwa kiasi fulani bado haijaisha, lakini tunashukuru hapo walipofikia, maana tulikuwa tunapata shida sana, lakini sasa hivi tunashukuru. Waendelee wakomae ili waweze kumaliza hii barabara, maana tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunatumia si chini ya masaa 6 hadi 7, lakini sasa hivi tunatumia masaa 3, 2 na kitu.
Jina naitwa Elizei Naje, ni mtumishi wa serikali, nipo magereza Ludewa. Actually sasa hivi iko vizuri sana, manake mwanzoni tulikuwa tunapata shida sana, na tulikuwa tunatumia muda mrefu sana kufika Njombe mjini, lakini kwa sasa hivi kwa kweli kuna unafuu kiasi ambacho hata ukisafiri uchoki. Barabara iko comfortable, japo kuna kipande kidogo ambacho bado hakijakamilika, lakini kwa kweli fursa hii ni nzuri sana, tunashukuru sana serikali.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.